Waendeshaji wa bodaboda wa Kitengela wanalilia serikali kuchukua hatua kuzuia ongezeko la uhalifu katika mji huo. Waendesha bodaboda wanashuku kuwa makampuni yanayotoa mikopo ya pikipiki wanashirikiana na genge za wahalifu kuwaibia. Wanasisitiza kuwa mashambulizi hayo hufanyika karibu na muda wa kulipa mkopo ya pikipiki.
Kwa majina naitwa Geoffrey Karanja, mwenyekiti wa bodaboda Kitengela. Tumekuwa na kisa ya insecurity wiki iliyopita Jumamosi usiku. Tuliweza kupoteza mwenzetu ambaye aliweza kubeba wateja wakaenda wakamgeukia kumnyang'anya pikipiki, akaweza kudungadungwa na visu na tukaweza kupoteza maisha yake tulipomfikisha kwa hospitali ya Saitoti. Tumeweza pia kuangalia kama ofisi ama wasimamizi wa bodaboda tukagundua ya kwamba pikipiki mingi ambazo tumekuwa tunapoteza Kitengela ni zile za mikopo. So swali letu likawa, kwani kuna wale wanahusika ndani ya hizi kampuni za mikopo? Kwa sababu hatujaona zile pikipiki ambazo sisi tumejinunulia wenyewe zikipotea, lakini hizi za loan, kila pikipiki inapopotea unapata ni ya kampuni fulani ya mikopo.
Kwa majina naitwa Maxwell Otieno, mimi ndiye chairman wa main stage. Kwa yale yote ambayo tunaweza sema kwa sasa hii insecurity imekuwa too much, kwa sababu maisha yetu sasa hivi yamo hatarini. Unapata unabeba mteja, mteja anaenda anakugeukia. Haya, kile kitu ambacho tunaweza sema pia unapata labda mtu umembeba hapa, mnafika mahali anasema kivingine. Na ya mwisho unapata zile pikipiki ambazo inaweka maisha yetu hatarini ni zile pikipiki za mikopo. So ile kitu inatushinda ni kwamba pikipiki ikiwa ya mikopo ukichukua leo haiwezi ukanyang'anywa, lakini za zile umekaribia kuimaliza ndio unapata unanyang'anywa na unauawa. Je, hao wezi wanajuaje umekaribia kumaliza hii pikipiki kuilipa? Kwa sababu ikibaki miezi 2 umalizie umenyongwa, kibakia miezi 3 ukimalizie unauawa.